Jeshi nchini Myanmar limechukua usukani wa serikali katika taifa hilo huku likitangaza hali ya dharura likidai udanganyifu wa kura katika uchaguzi baada ya kuwakamata viongozi kadhaa. Jeshi hilo limemweka jenerali wa zamani kuwa rais wa nchi hiyo. Tangazo hilo la jeshi limetolewa kufuatia kukamatwa kwa kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi baada ya siku kadhaa za mivutano nchini humo iliyozua hofu ya kutokea mapinduzi. Rais wa taifa hilo na viongozi kadhaa wa ngazi za juu wa chama tawala pia wamekamatwa mapema Jumatatu. Tangu wiki iliyopita, jeshi la Myanmar limekuwa likitishia kufanya mapinduzi kwa madai kwamba kulifanyika udanganyifu katika uchaguzi uliopita wa mwezi Novemba mwaka uliopita uliokipa ushindi chama cha LLD. Myanmar, zamani ikifahamika kama Burma, ni nchi inayopatikana kusini mashariki ya bara Asia na ina jumla ya watu milioni 54. Kwingineko, maelfu ya Warusi wameshiriki maandamano ambayo hayakuidhinishwa na mamlaka nchini Urusi kudai kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani aliyefungwa jela AlexeiNavalny. Kikundi kimoja kinachofuatilia matukio nchini humo kimesema zaidi ya watu 5,000 wamezuiliwa. Katika miji mikuu nchini humo, waandamanaji na maafisa wa usalama wamekabiliana katika kile kilionekana kuwa mchezo wa paka na panya wa maafisa wa polisi kuwatawanya waandamanaji kwa dakika moja wakitii na kisha kujikusanya tena na kuanza kuwafuata kwa mawe maafisa hao. Mke wake Navalny, Yulia Navalnaya, ni miongoni mwa wale waliokamatwa katika maandamano ya Jumapili, lakini baadaye akaachiwa huru. Navalny alikamatwa katika uwanja wa ndege jijini Moscow aliporejea nchini Urusi kutokea nchini Ujerumani alikotibiwa baada ya jaribio la kumuua kwa sumu kwa kutumia kemikali inayoathiri mishipa. Mamlaka nchini Urusi zinasema alipaswa kuripoti katika kituo cha polisi kila wakati kwa sababu ya kesi yake ya ubadhirifu wa mali ya umma iliyoahirishwa. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin amekanusha kuhusika na tukio hilo. Navalny, wakili kitaaluma na mwenye umri wa miaka 44, amekuwa mwiba katika uongozi wa Putin, akiongoza maandamano dhidi ya serikali mara kadhaa, kuishia kutiwa mbaroni na hata kushtakiwa mahakamani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.